Akizungumza wakati wa kongamano hilo, afisa wa NTSA Simon Nyaribo ameelezea kusikitishwa na jinsi madereva wanavyoendesha magari zao hasa katika maeneo ya mizunguko, akisema ndio huchangia ajali nyingi kutokea katika maeneo hayo barabarani.
Ati unaweza kuzunguka roundabout mara mbili. Ati uzunguke namna hii, anajua hata madam anafanya. Hiyo madam iliishanga. Eh? Unafundisha hivyo? Ni mauongo. Zamani ulikuwa unafanya namna hiyo because ilikuwa imesimamishwa magari mko kama 10. Msamalizika kabla zile gari ile time ya 60 second kuisha, nyinyi karibu nyote mmemalizika, wewe unazunguka peke yako. Ndio ulikuwa unasikia brakes zinapigwa. Unaona? Lakini siku hizi magari inakuja namna kama imepatana. Alafu wewe uende usimame katikati ya roundabout. And the rule says no stopping, no changing of lanes. Alafu but we change lanes on the roundabout. So ukikuwa lane 3 una change, unatoka lane 3 unaenda lane 4. So look at that law.
Nyaribo amewaelimisha madereva waliohudhuria kongamano hilo jinsi ya kufanya huduma za kwanza hasa wanapokumbana na visa vya ajali barabarani, ikizingatiwa kwamba wengi wao wamepoteza maisha kutokana na kutofahamu jinsi ya kufanya huduma za kwanza.
Therefore, you as a first aider, you are going to see in the notes, you need to understand these three things. Now, of course you want to preserve life, but have you prevented injuries? Zingine. Then as you prevent the injuries, are you causing internal injuries such that this person will not recover quickly? Ndio unasikia madaktari wana make mistakes.
Baadhi ya waliohudhuria kongamano hilo walikuwa na haya ya kusema.
And I am glad that the training is coming to awaken most of the drivers within the institution and outside the institution in matters of driving and maintaining safety on the roads. So far, the training that we have had for the first part of the morning has been very awakening, and now we know that the training is actually has come at the right time. Thank you.
NTSA inasema zaidi ya watu 3,500 wakati ya miaka 18 hadi 29 hupoteza maisha yao kila siku kufuatia ajali za barabarani. Mwaka uliopita watu 3,114 waliaga dunia kutokana na ajali za barabarani ikilinganishwa na mwaka 2019 ambapo watu 2,942 waliaga dunia na wengine kujeruhiwa vibaya kufuatia visa vya ajali barabarani. Hivyo hatua hii inanuia kuweka mikakati miongoni mwa madereva ili kuzuia visa vya ajali barabarani ambavyo hushuhudiwa kila kuchao. Nikiripoti kutoka kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.